Huku kwetu kuna shida ya maji na hiyo shida imechukua muda tayari kutokea ianze. Tuna karibia kama miezi 5 kuendelea. Maji yakiletwa ni kidogo, hata hayatoshi wananchi. Tunatumia maji ya kwenye bwawa na vile mvua hakuna. Maji yamekuwa ni machafu, yako green, yana harufu ambayo hata hairidhishi. Lakini itabidi tutumie hayo hayo kwa sababu hatuna otherwise. Maana tunaoga hayo, tunafulia hayo, vyombo tunaosha hayo hayo, na kuna hili janga la corona kwamba ni tudumishe usafi. Na usafi ni maji na maji hakuna. Sasa tutafanya nini sisi wananchi? Tunateseka na maji. Kwa hiyo ilikuwa tunaomba serikali yetu hii ingilie kati, isaidie hili janga la utabao maji ili tuweze tupate usaidizi hapa ndani. Watoto wanajikuna, wametoka pelepele. Niko na mtoto wangu mimi hapa, nimechoka kumpeleka hospitali kwa sababu ni yale maji ndio ambayo yanasababisha. Dawa anapata lakini hazifanyi kazi. Mtoto anajikuna, amebadilika ngozi. Kwa hiyo ilikuwa tunaomba serikali ingilie kati tupate msaada wa haya maji, mtusaidie, mtuletee maji masafi.
Unokachira muko saa 12 tasazizi mimi mutumisi zavyera ta mwangu nyumbani. Anangu wenye sizajitira hasa ino monda jita sanyingavi tani vyere sanyingavi nihendera anangu sanyingavi kwa shida ya madzi tu hacheye.
Amba hewe Mike wana mbona shida ya maji.
Ni mwaka wa tatu sahii maji yako na shida sana, na ukitoa maji hapa Kombeni mpaka Mikomani ni kama kilomita 35. Tunaomba bwana serikali mtuangalie, shida ya maji imezidi huku, maji hayatoki, si tunapata shida, si tunakunywa maji ya Kombeni. Haya maji ambayo ng'ombe wanakunywa, mbuzi wanakunywa, ndio si binadamu nasi tunakunywa. Nini mita tunalipa hewa na maji hayatoki.
Sisi tunatoka Mikomani mpaka Jimba kupitia Bofu huku. Sisi walisha tunapata shida sana na maji, nyasi hakuna. Na sisi wenyewe tena huko kuchunga, yani tunapata shida sana kwa sababu hakuna manyasi, kote kumekauka. Mpaka Kombeni huko kote. Kutokea Kombeni mpaka Mkapuni, Chang'ombe, huko Kazameni, watu wote wanapata shida huku na maji, ng'ombe hazipati maji huku, nyasi.
Hili swala la kuhusu maji katika hapa kwetu Kamiribe limekuwa swala la kusikitisha sana. Limesikitisha sana sana sana. Inasikitisha, unapata mama anaamka saa 10 asubuhi aenda kuchota maji, amepatana na watoto ambao watoto wake wanafaa waende shule, waenda kusaidia kuchota maji. Inakuwa swala la kusikitisha sana sana sana. Ninaomba mimi ninapoingia kama kiongozi, ninapochaguliwa kama kiongozi, ili swala la maji niweze kulizika katika sanduku, katika kaburi la sahau. Maana limetesa kwa miaka mingi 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 na imekuwa ni swala la kusikitisha sana.